Habari, hamjambo, mnaendeleaje? How are you doing? Naitwa Mwalimu Kidaha. My name is Teacher Kidaha, all the way from Tanzania, natoka Tanzania. Welcome back to my YouTube channel. Karibu tena katika channel yangu ya YouTube. If you are new here, don't forget to subscribe so you can enjoy more and more. Alright, click on the subscription button to get in touch with us. Alright, today I'm going to be teaching you what is the meaning of behind in Swahili. Most of people has been asking me about this, so let us go. Behind means nyuma. Maana ya behind means nyuma. Kama ni mgeni, basi unaweza ukasubscribe katika channel yangu ili kuweza kunufaika na masomo mengi zaidi. Behind of, nyuma ya. Behind of, nyuma ya. Behind my back, nyuma yangu. Behind my back, nyuma yangu. Okay. Behind of my house, nyuma ya nyumba yangu. House means nyumba. Okay. Behind the door, nyuma ya mlango. Door means mlango. Behind the door, nyuma ya mlango. Behind of the bed, nyuma ya kitanda. Bed means kitanda. Together. Behind of the office, nyuma ya ofisi. Nyuma ya ofisi. Behind of the office. Thank you guys for watching this video. Kindly subscribe to enjoy more and more. Bye bye.